Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Sallallahu wa sallim ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu aba'akum, msiwafanye baba zenu, wa ikhwanakum, na ndugu zenu, auliyaa, msiwafanye kuwa ni mawali, msiwakinai mkawapa nyoyo zenu wakakuongozeni wakakuamrisheni wakakukatazeni. Usisikilize la baba wala la ndugu yako, kwa sharti in istahabu al-kufra ala al-iman, ikiwa baba hao na ndugu hao ukafiri wanaupenda zaidi kuliko imani. Waman yatawallahum minkum, yeyote atakayewatawalisha makafiri miongoni mwenu, faulaika humu dhalimun, watu kama hao wanakuwa ni madhalimu, wamedhulumu nafsi zao. Ukimpenda kafiri na kumtii, na wewe kafiri, maana yale yanayokuamrisha siyo yanayotakiwa, na yale yanayotakiwa yeye hayataki, atakukataza, na kwa sababu unamtii utakubali kuacha, utafata tu taratibu zake na mila yake. Kwa hiyo na wewe utakuwa umedhulumu nafsi yako. Tunaondokea kwenye hiyo aya ya 23 leo, na aya inatufundisha mazingira halisi yaliyokuwepo wakati huo Madina baada ya hijra, kwamba pamoja na kwamba watu wamesilimu ni Waislamu, lakini nyoyo huwa zina mazoea ya mambo ambayo mtu kadumu nayo kwa muda mrefu, kuyaacha inakuwa shida au yanaachika taratibu. Kwa hiyo inawezekana kasilimu na anakubali Mungu ni mmoja na Muhammad mtume wake, lakini kuna baadhi ya mambo hawezi kwenda kinyume na watu wake, haswa wazazi, ndugu. Sasa Allah kama alivyowawajibishia kutoka kwenye mji wao wahamie mji mwingine, kawawajibishia pia kuacha yote walioyazoea kwenye ujinga wao, huku kwenye Uislamu wabadilike kabisa, kuna mambo mapya. Wasishirikiane kwa kubwa wala dogo na watu makafiri, hata kama ni baba zao, hata kama ni watoto wao, hata kama ni ndugu zao. Huku walikokuja kwenye dini kuna taratibu zake, waheshimu na wafuate taratibu za dini. Katika aya tulizopita kuanzia mwanzo wa sura huko, baraatu minallahi wa rasuli, Shekhi katunukulia kitu hapa kinachoakisi mazingira yalivyokuwa. Anasema dhakara al-Qurtubi, Imam Qurtubi kataja kisa au kasimlia kisa, Anna a'rabiyan qadima almadinata almunawwara, kuna bedui mmoja alikuja Madina. Arabiyun huwa ni mtu anayeishi nje ya miji yenye ustaarabu, sio Mwarabu. Atakuwa ni Mwarabu lakini mtu wa vijijini huko. Na mara nyingi uzoefu unaonyesha kwamba watu wanaoishi nje ya miji ndio wanakuwa mafasaha zaidi wa kusema, wanatunza lugha. Mijini siku zote lugha zinapotoshwa tu, kuna misamiati ya ajabu ajabu inazaliwa kila siku. Watoto wapya wanaozaliwa huchukua hiyo. Kwa hiyo lugha mijini ndio inamoanza kubadilika. Kwa hiyo huyu bedui mshamba katoka huko alikotoka kaja mjini Madina, ni Muislamu, kaja keshaslim. Faqala, alipofika Madina mjini akasema, man yaqrauni mimma unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jamani wenyeji wa Madina, nani atanisomea chochote katika alichoteremshiwa Muhammad? Alikuwa anamaanisha anataka kusikia Qur'ani, asomewe Qur'ani. Man yaqrauni mimma unzila ala Muhammadin, nani atanisomea yale maneno yaliyoteremshwa kuteremshiwa Muhammad. Fa aqra'ahu rajulun surata Baraa, akamsomea sura hii, suratu Baraa, suratu Tauba inaitwa, na tuliambiwa ina majina mengi. Akaanza baraatu min Allahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum min almushrikin hatta ata alayata alkarima, mpaka akafika kwenye aya hii tukufu inayosema anna Allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu, anna Allaha bari'un min almushrikina wa rasuluhu. Kafika hapo, faqara'aha alayhi biljarri. Huyu msomaji alipofika hapa wa rasuluhu akaisoma kwa kasra, akasema inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi. Kwa wewe usiyejua lugha unaona ndo hiyo hiyo, lakini kwa wenye kujua lugha wanapata maana tofauti. Kwa hiyo aliposema inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi dhalika, faqala al-arabiyu, yule bedui mtu wa shamba akasema, wa ana aidan abra'u min rasuli, na mimi pia ninajitenga na achana mbali na huyo mtume wake, namkataa. Watu wakashangaa, huyu kasema asomewe Qur'ani alafu anamkataa mtume aliyeshushiwa Qur'ani. Fasta'dhama an-nasu al-amra, lile jambo likawa kubwa kwa watu. Huyu jamaa karitadi, kama ni Muislamu kweli basi kasharitadi, anamkataa mtume. Wabalagha dhalika Umar, habari ikamfika Umar ibn al-Khattab. Wakati huo Umar ni amirul mu'minin, yani amejiri haya, mtume kasha fariki na Abubakari kashaondoka, ni wakati wa Umar. Kwa hiyo suala la bedui huyu likafika mpaka kwa Umar amirul mu'minin. Fadaahu, Umar akaagiza, hebu mleteni huyo Arabi. Faqala, alipopelekwa kwa amirul mu'minin, Umar akasema, ya Arabiyu, ewe bedui, atabra'u min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wewe unajitenga unamkataa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Faqala, yule bedui akasema, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, qadimtu almadina, mimi natoka shamba vijijini huko, nimekuja zangu Madina. Fa aqra'ani rajulun surata bara'atin, kuna mtu mmoja katika watu wa Madina, wafuasi wako, walimu wa dini, kanisomea suratu Baraa. Fakultu, alisema mimi nikasema, in yakuni llahu baria min rasuli, Ikiwa Allah mwenyewe keshamkataa mtume wake, kajitenga naye, fa ana abra'u minhu, na mimi ninamkataa vile vile, ninamkataa kwa sababu kakataliwa na Allah. Faqala, akasema, ma hakadha alayatu, hiyo aya haiko kama hivyo ulivyosomewa. Aliyekusomea kakusomea kimakosa. Ma hakadha alayatu ya arabi, hiyo aya haiko hivyo ewe bedui. Qala, akasema yule bedui, fakaifa ya amira almu'minin, iko vipi sasa ewe amiri almu'minin? Faqara'aha alayhi bidhammi, Omar akamsomea kwa dhammi, wa rasuluhu, sio wa rasulihi. Aliposomewa kwa dhamm wa rasuluhu, faqala al-arabi, yule bedui naye akageuza maneno akasema, wa ana wallahi abra'u mimma yabra'u Allahu wa rasuluhu minhu, na mimi wallahi nimejitenga mbali na wale ambao Allah na mtume wake wamejitenga nao. Yeye hoja yake ilikuwa iko hapo tu, makosa ya kilugha yalifanyika, na yeye akachukulia aliyesoma ni mweledi wa hii Qur'ani, hivi ndivyo ilivyoshuka. Sasa kama Allah keshajitenga na mtume wake, na mimi siwezi kujipendekeza kwa mtu aliyetengwa na Allah. Kwa wale wanaopitia pitia vyuoni wanasoma lugha wanafahamu manake hii aya aliposema inna Allaha bari'un minal mushrikina, unaiona mushrikina imekuja kwa kasra, Allah kajitenga na washirikina. Sasa na hii wa rasuluhu, ukisema wa rasulihi inamaanisha moja, inachukuana na hii mushrikin, inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulihi. Kuanzia sasa Allah keshajitenga, yuko mbali na washirikina na yuko mbali na mtume wake. Ndo alivyoelewa Bedui, kwa sababu ndivyo alivyosomewa. Mashaka ya lugha yakawa si yako, kutokuwa na umakini. Lakini ikibeba dhumma anna Allaha wa rasuluhu, ndo maana yake Allah na mtume wake bariani minal mushrikin, wako mbali, wamejitenga na washirikina, wamewakataa. Kwa hiyo ni mujarradi wa kubadilisha irabu tu, shakli tu, mahala pa dhumma ukatia kisra, maana totally inabadilika. Mazingira yalikuwa yako hivyo, kwamba watu waliokuwa wenye ufahamu mzuri wa lugha wako vijijini, na wakati mwingine mazoea, mtu anasoma kimazoea, hazingatii anachokisema, yanatiririka tu maneno. Wakati mwingine mtu anafanya mistake ambayo uharibifu wake katika ufahamu unakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo hichi ndicho kilichotokea. Yule bedui akawafikiana na aya alivyosomewa mwanzo, kaifahamu alivyoifahamu, ndo maana akatoa kauli ile. Alivyosomewa mara ya pili akaifahamu vilivyo, ndo akaikubali kama ilivyo. Walikuwa wanafahamu. Kwa hiyo usimdharau mtu kwa sababu anatoka vijijini ukasema huyo hamnazo. Wa mjini kaharibu, wa kijijini kaona kosa. Aya yetu ya leo tunayoondokea nayo, maana tunasema ilikuwa ni mazoea ya watu. Huyu baba yangu siwezi kumwasi baba yangu mimi, lakini baba kafiri haamini kabisa kwanza kama Mungu ni mmoja. Wewe umesomeshwa unaaminishwa hivyo, Mungu ni mmoja, hana mshirika. Baba yako ana miungu mingi, na kwa sababu ya tabia ya kimaumbile mtoto lazima amtii babake, hata kama baba ni kafiri, lakini akiniamrisha jambo kumkatalia kwangu itakuwa dhambi, nitamtii. Sasa hivi vimefutwa na haya maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tattakhidhu abaakum wa ikhwanakum, musiwafanye baba zenu na ndugu zenu auliyaa kuwa ni mawalii, viongozi, mkawapenda mkawafuata. In istahabu al-kufra ala al-imani, baba ndiyo baba yako, lakini yeye anapenda ukafiri zaidi kuliko imani. We unapenda imani kuliko kufuru, lazima ionekanwe tofauti. Hataki kuwa mu'min, wewe huyu huna mahusiano naye, imani yako na imani yake tofauti. Ukisema unamtii kwenye imani yake, wewe na yeye sawa sawa, atakuamrisha yasiyotakiwa na atakukataza yale yanayotakiwa, na ukishaweka moyoni huyu siwezi kumkatalia, basi utamfata kwenye anayoyataka. Kisa baba yangu siwezi kumkhalifu, kisa ndugu yangu siwezi kukosana na ndugu zangu. Lakini imani ya dini haitaki hivyo. Imani ya dini haitaki hivyo, kama aya ya mwisho ya Suratul Mujadila ilivyosema, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allaha wa rasulahu wa abaahum aw abnaahum aw ikhwanahum aw ashiratuhum walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanuhum au ashiratuhum. Sema anamuamini Allah na siku ya mwisho, akatengeneza wala na mtu kafiri anayepingana na Allah, hata akiwa baba yake mzazi au akiwa mwanawe aliyomzaa au ndugu yake waliozaliwa pamoja au jamaa yake wa karibu kwenye familia yao. Huwezi kukuta mtu mumin akawa na mapenzi akawa na muwala na mtu kafiri, kwa sababu huyu kafiri yeye anapita kwenye batil, wewe mu'min umeshikamana na haki. Taa yako ya kumtii kafiri itapelekea akutoe kwenye haki, usapoti batili yake, na wewe utakuwa ni mtu wa batili kama yeye. Kwa hiyo hili ndo Allah ambalo analikataza. Lamma dhakara taala qabaihal mushrikin, baada ya Allah kututajia maovu ya washirikina kwenye aya zilizopita, wa athna ala almuhajirin almu'minin, na akawasifia watu waliofanya hijra wakiwa waumini, alladhina hajaru diyara wal autana, wametoka kwenye majumba yao na wakaacha miji yao, hubban fillahi wa rasulihi, kwa ajili ya mapenzi yao kwa Allah na mtume wake. Baada ya kutujulisha hayo Allah, aya hizi tunazoondokea nazo, hadhara huna, hapa Allah anatahadharisha min walayati lkafirin, anatahadharisha Waislamu kuwa na mapenzi na makafiri, kukubali kuongozwa na makafiri, wakawapa nyoyo zao kwa mapenzi kabisa na taa kwenye maagizo wanayopewa. Wadhakara, na ametaja Allah anna linqitai min alabai wal aqaribi, kule watu kukatisha mahusiano kwa baba zao na ndugu zao wa karibu, wajibun bisababu lkufri, ni lazima katisha mahusiano yote na baba yako akiwa kafiri, kama wewe unaitaka imani kweli. Ihsani unamfanyia kama mzee, lakini masala mengine haya ambayo yanaingiliana na mambo ya akida na ibada hutakiwi kumsikiliza wala kumheshimu. Thumma, kesha baada ya hapo, istatrada ila tadhkiri almu'minin, Allah amefuatisha aya zake kuwakumbusha waumini binasrihim fi mawatina kathiratin, jinsi Allah alivyowasaidia waumini na akawapa nusra wakashinda maadui zao kwenye vita vingi walivyopigana. Miongoni mwa vita amewakumbusha neema na fadhila yake hiyo, liyatazu bidinihim, kawapa nusra wakawapiga makafiri, pamoja na kwamba walikuwa wana nguvu na wengi, lakini wamewashinda makafiri na Allah ushindi akawapa wao waumini, ili dini yake Allah ipate nguvu.
Waumini wawe wana nguvu. Thumma ada, kesha hadithi aya zikarudi, ila alhadithi, katika mazungumzo, an qabaihi ahli alkitabi, kuhusiana na machafu au maovu ya kitabia ya watu wa kitabu. Litahdhiri, kwa ajili ya kutahadharishwa waumini, min muwalatihim, na watu wa kitabu pia waumini wanatakiwa wasiwafanye viongozi wao, wasiwafanye vipenzi. Wa annahum, na kwamba hawa watu wa kitabu wawe wanafuata Taurati au Injili, kalmushirikina, hukumu yao mbele ya Allah ni kama wale washirikina tu. Wote hawakuridhika na Allah kuwa ni mmoja, wanawakataa mitume halali ambao Allah amewatuma. Kwa hiyo hawa watu wa kitabu hukumu yao ni kama wale washirikina tu. Yasauna liitfai nuri llahi, lengo lao watu wa kitabu na washirikina wanafanya juhudi ya kuizima nuru ya Allah, wana mikakati ya kuitokomeza dini halali ya Uislamu, hawaipendi. Kwa hiyo hukumu yao moja. Qala al-Kalbi, kuna mwanawachuoni anaitwa Al-Kalbi amesema, lamma umira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bilhijrati ila al-Madina, alipoamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ahame Maka ahamie Madina, jaala ar-rajulu yaqulu li abihi, katika kutekeleza agizo hilo ilikuwa mtu anamwambia baba yake, wa akhihi, na anamwambia ndugu yake au kaka yake, wa mraatihi, na anamwambia mkewe, laqad umirna bilhijra, tumeamrishwa tuhame kwa sababu na kwa ajili ya dini. Yani yupo kwao ndo anaaga, anawapanga wa ndugu, familia. Umirna bilhijrati, tumeamrishwa tuhame kwenye mji ambao watu wake sio wazuri, tuhamie kwenye mji mwingine kwa ajili ya Allah. Faminhum, miongoni mwao waliokuwa wanashauriwa, wewe Muislamu unawashauri watu wako kwa nia njema, tumeamrishwa hapa tuhamie Madina. Faminhum, miongoni mwa hao waliokuwa wanashauriwa, man yasra'u ila dhalika wa yujibuhu, walikuwa wanapokea agizo hilo haraka na wanatekeleza. Wa minhum, na wengine katika waliokuwa wanashauriwa kwenye familia, man tataallaqu bihi zawjatuhu, wale ambao wana mapenzi na wake zao, wa waladuhu, wanao mapenzi na watoto wao. Fayaqulun, wanasema nanshudnaka Allahu, tunakuapia au tunakuambia kwa jina la Allah, in tad'una man in tad'ana min ghairi shay'in fanadhi'a, unaondoka unakwenda Madina, lakini mke na watoto wanamwambia, mke anamwambia mumewe na watoto wanamwambia baba yao, sasa unaondokaje? Hapa ndo panapo maisha yetu, shamba zetu ziko hapa, nyumba yetu iko hapa, tunaendaje kwa hala ambako hatuna ndugu wala jamaa? Na kama unaamua wewe kuondoka, sisi hatuondoki, unatuachaje bila ya gharama hapa? Utatuwekea nini cha kuendesha maisha? Sasa mtu hii inamuia kikwazo, kapokea agizo kwa Mtume, hama, nenda mji fulani. Ni agizo linatoka mbinguni kwa Allah, lakini halitekelezeki kwa sababu mke hataki na watoto wanakulilia hawataki. Halafu kwa sababu ya mapenzi yako kwa mkeo, kwa sababu ya mapenzi yako kwa wanao, unasema agizo hili itakuwa gumu kwangu, basi mimi nipo kwanza nabakia.
Kwa hiyo umewatii hawa ukakataa kumtii Allah na mtume wake. Kipaumbele ni agizo kutoka kwa Allah kama anavyolisimamia mtume wake. Wewe ukaondoa hicho kipaumbele, ukamsikiliza mkeo na wanao, au ukamsikiliza baba yako. Unasema lakini baba hana mashaka na mie kwenye dini yangu, hajanikatalia kusilimu na mie nampenda. Lakini amri anazokupa zinapingana na amri za Mola wako, zinapingana na amri za mtume wako, na wewe unampenda. Huwezi kumvunja baba yako au mwanao au mkeo. Kwa hiyo hali ilikuwa iko kama hivyo. Wengine walikuja kujuta baadaye, walichelewa kufanya hijra. Hapo walipopata nafasi wakahamia Madina, wakawakuta wenzao wako mbali kimasomo, washasoma sana. Na wengine wameanza Madina maisha, wako mbali kiuchumi, weshajiimarisha. Mtu ndo anakuja sasa anaanza upya. Wakataka kuwaadhibu wake zao. Imezungumzwa kwenye suratu Taghabun, wakamwambia msiwaadhibu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, nyie waumini, katika baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto wenu ni maadui zenu, mtahadhari nao sana. Kwa hiyo mapenzi yako kwa mkeo yanakufanya upingane na maamuzi ya Allah na Mtume. Hutaki kumuudhi bibi, umefahamiana? Mapenzi yako kwa wanao yanakufanya upinge baadhi ya amri za Allah na mtume wake. Hutaki kukosana na watoto. Allah akaambia, chungeni hili, baadhi ya wake zenu hawa na baadhi ya watoto wenu ni maadui zenu, mutahadhari nao sana. Leo mapenzi yako na wao yanakuzuia kutekeleza ya Allah, lakini kuna siku utakuja kutamani wewe mwenyewe binafsi yale ambayo yalikuwa yako ndani ya uwezo wako na uwezo wa kuyafanya ulikuwa unao, nafasi unayo, ukayawacha kwa kuwaendekeza hawa. Lakini haiwi pia kwako wewe ni utetezi, maana tunakokwenda watakugeuka hawa hawa, waseme mie nisingepotea isipokuwa fulani, yeye ndo alikuwa mume wangu, hakuniamrisha kheri mimi, Mola wangu nilikuwa sijui mambo ya huku, yeye mwenye dhamana ya kuniangalia wala hakunihimiza mambo ya kheri za huku. Anakuja kukugeuka, uadui wake uko hapo. Duniani mlikuwa na mapenzi ndio yaliyokufanya wewe umwasi Mungu, lakini huko mapenzi yataondoka, atakuwa ni adui yako, adai haki zake. Wewe ndo ulomfanya asijiandae na akhera yake, asifanye ya kwenda kumweka mahala pema. Fahdharuhum, tahadharini nao sana. Kwa hiyo hapa anakulilia, ukiondoka sasa tutaishije? Kweli unaona pointi ya msingi, wataishije bila mimi? Basi siondoki, nitabaki. Yanapotea mambo muhimu kwenye dini kwa sababu mapenzi ya baba, mtoto, mke. Kwa hiyo bwana huyu akisemeshwa maneno na familia yake, moyo wake unalainika, hoja zao huwa anazipa uzito. Fayajlisu mahum, anaghairi kutekeleza agizo, anakaa na familia yake. Wayadau alhijra, anaachana kabisa na suala la hijra. Wakati kwa wakati ule lilipokuja agizo hili lilikuwa ni faradhi, ni lazima, kama kuswali tu. Sasa utasema mimi si swali, kwa nini? Mke wangu hataki. Leo usende Ijumaa, unamsikiliza, hutaki kukosana naye, unajifungia ndani, unabaki sendi Ijumaa, bibi atakasirika. Fanazalatil ayatu tuatibuhum, ndio maana ikashuka aya hii kuwagomba waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu abaakum wa ikhwanakum awliya, msiwafanye baba zenu wazazi na wale ndugu zenu wa damu, msiwafanye auliya, vipenzi, mkawa mnatii maagizo yao.
Mnaheshimu rai zao, kumbe zinakufanyeni mumwasi Allah. Tafsiri ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya. Annidau bilafdhi al-imani. Aya imeanza na nidaa, wito. Wameitwa watu kwa tamko la imani, wameitwa kwa mujarradi wa imani yao. Ile imani ndo inayoongeleshwa hapa. Litakrimi, kwa ajili ya kuonyesha karama, heshima, utukufu. Wewe Muislamu ni mtu mtukufu sana, nafasi yako mbele ya Mola wako ni muhimu. Walitahriki alhimmata lilmusari'ati ila imtithali awamirillah. Waumini wakiitwa kwa jina hili ya ayyuhalladhina amanu, lugha hii huwa ina boost kile kipaumbele, ule umuhimu wa jambo wanaloambiwa. Kwa sababu ya kigezo cha imani, basi huwa wanaharakisha kutekeleza wanachoambiwa. Enyi waumini, kama ni muumini kweli, taathira ya imani inakufanya uwe mwepesi kusikiliza kile utakachoagizwa. Qala Ibn Mas'ud, amesema Ibn Mas'ud, idha sami'ta Allah ta'ala yaqulu, wakati wowote unaposikia kwenye Qur'ani Allah mtukufu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, faaraiha sam'uka, sikio lako litayarishe, chunga usikilize. We si muumini, kwa hiyo ndo umeitwa weye, harakisha kutega sikio kwa mazingatio, usikilize kitakachoshushwa hapo kinakuhusu. Fa innahu khairun tu'maru bihi, itakuwa ni kheri hiyo inaamrishwa hapo na umeitwa kwa jina la imani. Au sharrun tunha anhu, au itakuwa kuna shari unakatazwa. Kwa hiyo ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, unatakiwa uwe na umakini. Naam, na mimi ni miongoni mwa hao. Sikiliza sasa, wanaambiwa nini hao waumini? Anasema Ibn Mas'udi, fa innahu khairun tu'mar. Ukisikia wanaitwa waumini, kinachofuata hapo itakuwa kuna kheri inaamrishwa, na wewe kama ni miongoni mwa waumini inakuhusu uamrishike na kheri hiyo. Au sharrun tunha anhu, au itakuwa ni shari inakatazwa, na wewe ni muumini inakuhusu katazo hilo. Wal maana, na maana ya aya hii, Allah anasema la tattakhidhu abaakum wa ikhwanakum alkafirina ansara, baba zenu na ndugu zenu wakiwa makafiri au washirikina, msiwafanye kuwa ni wanusuru wenu, watetezi wenu. Hawana jema la kukuamrisheni madam ni makafiri, wala hawana zuri watakalokushawishini au kukushaurini madam ni makafiri. Achaneni nao tu. Wa awanan, wala msiwafanye ni wasaidizi, kwa sababu hakuna lenye kigezo cha wao kukusaidieni madam kheri wameikataa. Watakalo kushaurini halitokuwa na kheri, na watakalo kuhamasisheni halitokuwa la kheri, na pengine hilo la kheri wao ndo watalikwaza kwa lugha nzuri, watakwambieni hili si wakati wake, msitekeleze, na mtaliwacha. Tuwadunahum watuhibunahum, msiwafanye auliya vipenzi mkawa mnawapenda. Tuwadunahum ni mawadda, mapenzi kutoka moyoni. Watuhibunahum ni mahaba, ni mapenzi vile vile. Kwa hiyo hakuna mapenzi kati ya mumin na kafir kwenye masala ya aqida na ibada. Msiwafanye auliya baba zenu na wenenu na ndugu zenu, inistahabu lkufra, mukiwaona wamependa zaidi ukafiri ala limani, kuliko imani. Mtu kachagua ukafiri, wewe kaa mbali naye, tahadhari naye sana. Mambo ya kibinadamu unamfanyia kama kawaida, huyu ni mzazi wangu, unamfanyia ihsani kama mzazi. Unajua nimekuja duniani kupitia huyu, lakini isipitilize. Ihsani katika masala ya maisha haijakatazwa, Lakini mambo yakiingilia kwenye anga za dini, usimsikilize mzee. Atakapokukataza jambo ambalo kwenye dini lina faida, usimtii, au akikuamrisha ambalo kwenye dini ni hasara, usimtii. Wa in jahadaka ala an tushirika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wazazi wako wafanyie wema, lakini wakikulazimisha, wakikufosi ufanye jambo ambalo litakufanya unishirikishe mimi kwa jambo usilo na elimu nalo, usiwatii wazee kwenye hilo. Kwa hiyo kwenye masala ya kiimani, kila mmoja na imani yake. Utahadhari sana wewe mtoto kwa baba yako atakapokuwa kaikataa imani. Utahadhari sana wewe ndugu kwa ndugu yako au ndugu zako itakapokuwa wao wameikataa imani na wewe unaikubali imani. Kuwa makini na hilo. La tattakhidhu abaakum wa ikhwanakum awliya, msiwafanye baba zenu na ndugu zenu vipenzi. In istahabbu al-kufra ala al-imani, ikiwa wao wamependa zaidi kufru kuliko iman, basi kuweni na tahadhari, kaeni nao kwa umakini. In faddalu al-kufra, kama ukafiri ndo kipaumbele chao, wameutukuza ukafiri, wakhtaruhu, halafu wakauchagua, wamejichagulia mila ya ukafiri, ala al-imani, kuliko imani. Imani ya dini wanaikataa, wanathamini vyengine. Wa asarru alaihi israra, alafu wanashauriwa, wanalinganiwa, lakini wameng'ang'ania tu mila yao kwa nguvu. Hatuachi mila ya wazee wetu sisi. We kama unasilimu, silimu mwenyewe, usinilazimishe mie. Basi kweli usimlazimishe, lakini na yeye asije akakufanya ukarudi nyuma ukamfuata yeye aliko. Waman yatawallahum, na yoyote kati yenu waumini atakaye watawalisha hawa makafiri, hata kama babako au ndugu yako au mwanao. Waman yatawallahum, yoyote atakayewatawalisha makafiri akawapa moyo wake wamburuze wanavyotaka, faulaika humu dhalimun, hao watakuwa mbele ya Allah ni watu waliodhulumu nafsi zao. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema huwa mushrikun mithluhum, mtu Muislamu atakayepelekeshwa na mshirikina na yeye huhesabika ni mshirikina kama hao waliompelekesha. We Muislamu lakini unapelekeshwa na washirikina, na we ni mshirikina kama wao. Ibn Abbas ndo alivyotafsiri. Huwa mushrikun, huyu anayewapenda washirikina na akawa anawatii kwenye mambo yao, na yeye anakuwa ni mushriki mithluhum, kama wao. Unahesabika ni jora moja tu, wewe na wao sawa sawa. Lianna man radiya bishirki fahuwa mushrikun, kwa sababu anayeridhia mienendo ya kishirikina na yeye anakuwa ni mshirikina. Kayakubali mambo ya washirikina kama wanavyoyakubali wenyewe, na yeye ndo anakuwa kama wao. Kwa hiyo lazima uonyeshe tofauti kati yako na watu wanaopingana na Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wako. Qul, aya inayofuata Allah anasema, anamwagiza mtume wake, qul, sema ewe mtume, in kana abaukum, ikiwa baba zenu. Kama wewe ni mtoto una baba yako, unaambiwa hivyo. In kana abaukum, ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu. Kama wewe ni mzazi unaye mwanao, umelinganiwa imani ukaikubali, lakini haitekelezeki imani kwa sababu kikwazo cha mwanao, hupendi kukosana na mwanao, kwa hiyo unamsikiliza, unamnyenyekea mtoto. Wa ikhwanukum, na ndugu zenu. Kama wewe ni ndugu una ndugu zako, huwezi kumisi cooperation kati yako na ndugu zako. Lakini ndugu zako makafiri, wewe unavyosema umeikubali imani, lakini unawatii. Wa azwajukum, na wake zenu. Wewe Muislamu, lakini mke anasema mimi sina habari na dini yako bwana, Mambo yako hayo fanya mwenyewe, mimi ninaenzi mila ya wazee wangu. Option nne hizo. Qul, sema ewe Mtume, waambie watu wako, in kana abaukum, ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu kwenye koo, kwenye nasabu. Hayo ni katika masala ya mahusiano, wametajwa makundi hayo matano. Wa amwalun iktaraftumuha, na mijimali hii mnayoilimbikiza. Kutwa mtu yuko busy anahangaika na kuzalisha mali, anajituma sana kugenerate income. Kwa hiyo kuchuma kwake mali kuna mnyima wakati hata wa ibada. Mali kaithamini zaidi kuliko ibada za Allah. Sasa ikiwa mali zenu mnazozilimbikiza, watijaratun takhshawna kasadaha, na biashara zenu mnazoogopa kudoda au kuharibikiwa, wa masakinu tardaunaha, na majengo yenu mnayojenga mkawa mko radhi nayo mnayoyapenda. Pametajwa vitu vitano vya nasabu na vitatu vinavyotaalaki na mali na maisha. Qul, sema ewe Mtume, waambie watu wako, in kana haulai alaqaribi, ikiwa hawa ndugu zenu walio karibu nanyi kwa nasaba, baba, mtoto, mke, ndugu na jamaa. In kana haulai alaqaribi, ikiwa hawa ndugu zenu wa karibu, min alabai wal abnai wal ikhwani wazawjati, wazazi, watoto, ndugu na wake, ikiwa hawa waman siwahum, na wengineo katika watu wasiokuwa hawa, lakini wanaingia pia hapo. Wa ashiratukum, ndo wengineo hao. Ashira anakuwa ni mtu mna mahusiano kwenye familia yako, hata kama si baba mmoja mama mmoja, lakini ibnu ami, mtoto wa shangazi, huyu tuko vizuri kwenye mambo yetu tunashirikiana, lakini mwenzako kafiri, wewe ndo umechukua imani. Ikiwa hao, yani jamaatukum allati, jamaa zenu ambao tastansiruna bihim, munatengeneza nguvu kwa mashirikiano nao, kwao mnatafuta nusra, kwa hiyo hamtaki muwaudhi. Wa amwalun iktaraftumuha, na ikiwa mali zenu ambazo mnazilimbikiza mnazikuza, yani wa amwalukum allati, na zile mali zenu ambazo kasabtumuha, munahangaika kuzichuma. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, na ikiwa biashara zenu munazoogopa kuharibika, kama sikwenda sikufanya nitaharibikiwa, nitapata hasara. Kwa hiyo mtu anatumia muda mwingi kutunza na kuendeleza kuzalisha mali, anakhini hata wakati wa ibada kwa sababu ya mali. Takhafuna adami nafaka, munaogopa kwenye mali zenu kuto kustawi. Kwa hiyo ili zistawi, munatumia wakati mwingi kwenye mali. Wakati mwingine mnaoutumia ni wakati wa ibada, lakini mnakhini wakati wa ibada kwa sababu ya mali. Wa masakinu tardaunaha, na ikiwa majumba yenu munaoridhika nayo. Watu siku hizi wanashindana kwa majengo. Jenga ndo kajenga nini hapa? Ngoja nijenge mimi nyumba hapa, nimwonyeshe watu wanavyojenga. Sasa wanajenga majengo walioridhika nayo. Anajenga jumba la maana, anasahau kutayarisha kaburi atakapofikia kwenye maisha ya milele. Na wengine hujenga kabla hajawahi kuhamia akafa. Sasa huko anakokwenda akishatoka kwenye hilo jumba lake hakufanya matayarisho yoyote. Manazilun, majumba ya kuishi, tujibukum, ambayo yanawavutia yanawapendeza, aliqamatu fiha, kuishi ndani yake.
Masakinu tardaunaha, yani manazilun ni majumba, tujibukum, yanawapendeza, yanawavutia, aliqamatu fiha, munavutiwa na kuishi kwenye hayo majumba yenu ya fahari. Kama vitu hivi kwa ujumla wake, ahabba ilaikum, vinapendeza zaidi kwenu, mmevipenda hivi zaidi, vinapendeza zaidi hivi kwenu, min Allahi wa rasulihi, kuliko Allah na mtume wake. Familia na mali unavipenda zaidi kuliko Allah na mtume wake. Yani mapenzi yako yamemili huku upande wa mali na familia kuliko upande wa Allah na mtume wake. Hadha huwa jawabu kana. In kana, ikiwa, hiyo ndo mubtada. Sasa habari yake ndo hii hapa. Ikiwa baba, watoto, ndugu, wake, jamaa, mali mnazozichuma, biashara mnazoogopa kuharibika, majumba ambayo mnavutiwa nayo, kama hivi ndo mnavyovipenda, ndo chaguo la kwanza kuliko Allah na mtume wake, jawabu yake ndo hii. Jawabu kana hiyo. In kanat hadhihi al-ashyaa almadhkurata, ikiwa vitu hivi vilivyoorodheshwa hapa, ahabba ilaikum, ndo vinapendeza zaidi kwenu, min alhijrati ila Allahi wa rasulihi, kuliko kutekeleza agizo la kuhama mahala hapa, mukaimarishe mji kule, mutengeneze jamii ya kuilinda dini ya Allah na mtume wake. Kama unavithamini hivi kuliko dini ya Allah na mtume wake, wa jihadin fi sabilihi, na kufanya juhudi ya kuisimamia hiyo dini ya Allah. Yani hivyo vilivyotajwa ikiwa vinapendeza zaidi kwenu, ahabba ilaikum, vinapendeza kwenu, minal jihadi, kuliko jihadi, linusrati dini llahi, jihadi ndiyo inayoifanya kuinusuru dini ya Allah ambayo ina maadui wanataka kuifyagia, kuifuta. Nyinyi ndo mmeambiwa mkakae kule mjiimarishe, muilinde hii dini isiishie hapo kwenu tu, muitangaze dunia nzima. Jukumu hili mmepewa nyinyi. Kama mnalikwepa jukumu hili kwa sababu ya vitu hivyo, fatarabasu, subirini kidogo tu. Fatarabasu, subirini tuone nani zaidi. Hivi unavyovipenda na hichi ulichokitelekeza, ulichokichukia, muda sio mrefu utajua kipi kina thamani zaidi. Fatarabasu, subirini, ai maana yake intadhiru, ngojeeni, subirini kidogo. Wa huwa waidun shadidun wa tahdidun. Hiyo lugha aliyotumia hapo Allah, subirini, yani lugha hiyo inatisha, ni makamio makali. Kama kaja mtu kakufanyia jambo usilolipenda nyumbani kwako, lakini umetoka ukamuona hujajiandaa, ukamwambia nisubiri hapo hapo nakuja, yeye mwenyewe akaona kesha ya koroga, hata ukaja humkuti. Ma pengine ukiingia humo ndani umetoka na kisu au fimbo. Kwa hiyo Allah anakwambia kama unashughulika na dunia yako kwa watu wako na mali, subiri kidogo tu, utaona habari yake. Ni makamio haya. Fatarabasu, subirini kidogo, hata yati Allahu biamrihi, mpaka Allah alete maamuzi yake. Maamuzi yake Allah, umri wako hauna muda mrefu, mara we unaitwa marehemu, na hapo utakapokuwa marehemu, hayo yanayohitajika huko kwenye umarehemu wako hujaandaa chochote. Sasa hapo ndo utakapojua ulivyocheza na wakati na ulivyokosea kuchagua vipaumbele. Muda si mrefu utajua kama wewe mpumbavu, cheza na mali na nini na nini, halafu dharau kuwekeza upande wa akhera. Subiri muda kidogo tu uone, hata yati Allahu biamrihi, mpaka Allah alete jambo lake, yani biuqubatihi alajila. Allah anaweza akaleta adhabu zake za hapa hapa duniani, awil ajila, au adhabu zake za akhera. Duniani unaweza ukasevu mpaka ukafikwa na mauti, hujaumwa, hujafilisika, maisha yako mazuri, lakini ile siku ukifumba jicho ndo utakapoona hasara yake. Sikujitayarisha, Hapo ndo utakaposema rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, Mola wangu mbona unanichukua hivi ghafula, si uniakhirishie muda kidogo tu, wa nini? Fa asaddaqa wa akum mina salihin, nitoe sadaka, mali ninazo mimi nitatoa ili niwe katika watu wema. Muda miaka 80 umepewa haijakutosha, unaomba muda kidogo wa dakika kadhaa, zitakusaidia nini? Kwa hiyo subiri kidogo, utajua kama ulikuwa huna uwezo wa kuchagua kilicho bora. Umechagua mali na familia, ukaacha maandalizi ya akhera yako. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongozi watu wahuni, watu wanaoasi kwa Mola wao, Allah hawaongozi. Yani yale wanayoyafanya wakayaona mazuri hayawezi kuwapeleka kwenye mafanikio, ndo maana yake. Mwenyewe unayafanya hapa unaona uko sawa, lakini Allah hakufanikishi kwa hayo unayoona wewe sawa, yeye hajayaona hayo ni sawa. Alichotaka yeye wewe hukukubali, alichokikataza yeye wewe ndio ulichopenda, halafu utegemee ufanikiwe? Hapana, Allah hawaongozi kwenye mafanikio watu waliopingana naye, ndo mafasik, kharijina an taatillah, ni watu waliokataa kumtii Allah, ndo wanaitwa mafasik, wamehuni, wameasi. La yahdi alkharijina an taatihi, Allah hawaongozi watu wanaotoka kwenye taa yake. Anaamrisha hutaki, anakataza wewe ndo unachofanya, alafu bado ufanikiwe. Hakuongozi Allah ila tariqi saada, hakuongozi kwenye njia ya mafanikio. Wa hadha waidun, na haya pia ni makamio ya Allah, liman athara ahlahu, kwa mtu yeyote anayewapenda watu wake, au malahu, au mali yake, au watanahu, au ni mzalendo anapenda nchi yake kuliko dini. Maana yake hivyo vitu ndo maana yake. Kipaumbele wewe itakuwa ni kwenye watu, mali, nchi yangu. Ala alhijrati waljihadi, ukadharau hijra kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah na jihadi kwa ajili ya kuilinda na kuiendeleza dini ya Allah. Thumma dhakarahum, halafu Allah akawakumbusha. Thumma dhakarahum taala, kisha Allah mtukufu akawakumbusha bin nasri ala al-a'dai, kwamba mbona Allah keshawasaidia sana nyinyi waumini, kakupeni nusra kwenye viwanja tata vya vita na maadui. Maadui wenye nguvu wengi wamejiimarisha, lakini mmewashinda kwa msaada wa Allah. Fi mawatin liqai, katika sehemu za vita mlizowahi kupigana. Lakini aya hiyo inshallah tutakuja kusoma kwenye darsa ijayo. Leo tuishie tu hapo hapo kwenye aya mbili hizo tulizozipata zinatosha kwa mujibu wa wakati. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya, musiwafanye wazee wenu na watoto wenu ni vipenzi, wakawa wanakupelekesheni wanavyotaka wao, na mkawa hamwendi anavyotaka Allah Mola wenu. Inaonyesha mapenzi yenu kwa Allah ni madogo, mapenzi yenu yako kwa watu wenu. La tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya, musiwafanye wazee wenu na wenenu ni vipenzi. Inistahabu al-kufra ala al-imani, ikiwa wao wamechagua kufuru kuliko imani. Nyesi waumini wameitwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, kama ni waumini, la tattakhidhu abaakum wa ikhwanakum awliya, baba zenu na wenenu msiwafanye vipenzi kama nyinyi ni waumini. Inistahabu al-kufra ala al-imani, ikiwa baba wenyewe na watoto wenyewe wanapenda ukafiri kuliko imani, msiwafanye vipenzi. Waman yatawallahum, anayewatawalisha hawa wazazi au watoto kwa sababu tu ya dunia yake, minkum, miongoni mwenu nyinyi waumini, faulaika humu zalimun, na wao watahesabika ni madhalimu wote. Wewe unajiona unafanya sawa, huyu ndugu yangu, lakini huyu mzee wangu mimi, huyu mke wangu, huyu hivi, unajiona uko sawa.
Lakini sasa mambo mengi ya Allah yanaenda kombo kwa sababu ya kuchunga mapenzi yako na hawa ambao wao hawana mapenzi na Allah. Wewe umeamini, wao hawajaamini, lakini bado wewe uko nao. Atakayewatawalisha hawa, basi huyo atakuwa ni miongoni mwa watu madhalimu. Qul, sema ewe Mtume, waambie watu, in kana abaukum, ikiwa baba zenu, wa abnaukum, na wenenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iktaraftumuha, na mijimali yenu hiyo mnayoichuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara zenu mnazoogopa kuharibika, kufilisika, wa masakinu tardaunaha, na majengo yenu mnayoyapenda na kuyaridhia. Ikiwa vitu hivi ahabba ilaikum, vinapendeza zaidi kwenu, min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili, kuliko Allah na mtume wake na jihadi ya kuitetea dini. Dini ina umuhimu kwenye maisha haya ya awali. Wewe ukishakuwa nayo, utumie juhudi uisogeze kwa wengine. Msipigane kampeni kwenye siasa tu na vyama vya michezo, mkatafuta wachezaji mkanunua, na dini inataka nayo ifanyiwe kazi. Sasa kama wewe umemili kwenye dunia kuliko dini, kuliko Allah na mtume wake na dini yake, fatarabasu, subirini kidogo tu, mtaona nani zaidi, nani kapata, nani kakosa. Fatarabasu hatta yati Allahu biamri, subirini kidogo mpaka Allah alete jambo lake. Hapo ndo mtakapojua uhakika. Ma mtu akifa anaona reality, atajua kama kala hasara au kapata faida wakati wa kufa. Sasa we subiri kidogo, tucheza na dunia, mali na vitu vingine, usubiri muda wako uishi. Subiri final whistle, firimbi ya mwisho. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Aya imemalizia kusema Allah hawaongozi kwenye mafanikio watu wahuni. Sasa wewe fanya uhuni wako, cheza na dunia, siku zinamalizika hivyo. Ikifika siku zero, huna tena muda, pale ndo unatanabahi, lakini ukitanabahi ushayaharibu. Sasa hapo ndo utakapojua ulipata au ulipatikanwa. Kwa leo inshallah tunaweka hapo kwenye aya 24. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah. Imam kasema na mazungumzo kidogo, akesha ataomba dua inshallah. Basi sijala.